Boda Boda Go, mmoja kati ya wimbo ambao ulifanya vyema ndani ya miaka 10 kama sio 9 iliyopita. Masai pekee Mr. Yebo ambaye alishika soko la muziki kwa kipindi hicho kwa wimbo ambao alizungumzia namna ambavyo usafiri huu wa bodaboda umekuwa maarufu na unasaidia wengi katika jiji la Tanga na Tanzania kwa ujumla. Mimi leo baada ya kukumbuka nyimbo hii nikanijia wazo, ni kwa nini watu wengi ama wananchi wengi wanakuwa na bodaboda wao permanent ama bodaboda wao wale ambao wanawatumia mara kwa mara, na wakati mwingine wakikosa huduma ya bodaboda hao basi huaga hawajisikii raha kupanda bodaboda nyingine. Unakuta bodaboda anaagizwa na abiria wake, mwanababa mwenye nyumba mbili, moja sio rasmi, moja ambayo iko rasmi. Anawaambia mboga hii peleka kwenye nyumba ndogo, mboga hii peleka kwenye nyumba kubwa. Twende tukajue umuhimu wa kuwa na bodaboda wako permanent na hasara zake ni zipi. Tutawasikia bodaboda wenyewe alafu tutasikia abiria wenyewe.
Zipo changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo. Na unaweza mtu akakukodisha, nipeleke sehemu fulani, nipeleke hapa hapa hapa. Kweli ukaenda ukampeleka siku ya kwanza vizuri akakulipa, siku ya pili tena akakuita akakulipa. Lakini baadaye changamoto akishakuzoea, ashajua huyu mtu nishamzoea. Naweza akakutuma bwana nenda hapa nenda hapa nenda hapa, ukaja akakwambia trip hizo bwana umeenda trip 4, akakwambia bwana nina shilingi 2000. Lakini kwa sababu ni abiria, ushamzoea na yeye kashakuzoea, inabidi ufanyeje? Uifanye kazi. Unaifanya kazi kwa moyo mmoja, anakutuma hapa, unaenda. Ashakuwa sasa ni kama ndugu, ashakuamini, unaona? Ashakuamini kama huyu ni ndugu yangu. Lakini kitu kimoja tunachoharibu sisi watu wa bodaboda. Unaona mtu kashakuamini, kashakupa vitu vyake mara mbili, ashaona huyu mtu nishamwamini, ni ndugu yetu. Nishamwamini, ni abiria wangu na ananituma hapa pale, namfikishia mzigo wake nyumbani, ashaniamini. Lakini sasa tamaa inakuja wapi? Mtu amepewa labda siku zote unapewa 50,000, 60,000, ukaingia tamaa ukapewa. Mwingine hajawahi kushika 500,000. Akaona akipewa 500,000 ni pesa nyingi sana. Anaamua kufanyaje? Kukimbia. Ndio tunachoharibu sisi bodaboda.
Umuhimu wa bodaboda wa permanent, kwanza umuhimu wake kwamba unakuwa una guarantee ya abiria. Kwa siku wakikuhitaji wawili watatu na uhakika wa kupata riziki. Kwa sisi ambaye hatuna permanent, yani ukikosa umekosa. Alafu mtu wa permanent kwa sababu anakuwa akakuamini, na ndio maana anakuwa hana wasiwasi na wewe kwamba muda wowote mzigo ukishuka anakupigia simu kwamba bana njoo uchukue mzigo, unapeleka. Yani ni sawa sawa, ni zaidi zaidi tuseme uaminifu. Yani kikubwa amekuamini na wewe inabidi ujiaminishe moja hapo.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na bodaboda wangu permanent. Cha kwanza, inanirahisishia mimi ninapomhitaji kwa on time inakuwa ninampata au vipi? Ushanipata? Hiyo ni ya kwanza. Lakini cha pili, bodaboda wangu permanent inasaidia hata kama ikiwa sina pesa on time, lakini anayo uwezo wa kunielewa na muda mwingine nikaja nikipata na kuwa nampatia pesa yake. Ushanipata?
Kuna sometimes abiria wanakuwa sio waaminifu, wanachukua labda mzigo ambao unakuta sio halali, muda mwingine unampa bodaboda, na bodaboda kwa sababu ni kila siku ni bodaboda wako, basi anakuwa hakagui, anapeleka, baadaye anapata msala, alafu abiria anamkataa kwamba bwana, huu mzigo mimi sio wangu. Hili unalizungumziaje wewe kama mtu ambaye unatumia sana usafiri huo?
Swala kama hilo of course ilipo, ushanipata? Na kuna baadhi ya watu of course wapo watu kama hao ambao wanatumia biashara haramu, ndio maana inakuwa wanahatarisha nini maisha yao bodaboda, ushanipata, wanaharibia maisha. Ila mimi kwa watu kama hao naambia bodaboda wafanye kazi na watu waaminifu. Sana sana watu ambao permanent, ukipewa mzigo kama huo, hakikisha unajua details zake, mtu kama huyo ni anakaa wapi, kila kitu. Of course hata ikitokea msala unajua ni jinsi gani ya kupatikana. Ushanipata?
Kwa abiria permanent ni wazuri kwa sababu wale cha kwanza ni wazuri kwa sababu za ukaa siku hiyo maskani ni ngumu hapa nini. Inawezekana hali ni ngumu. Kipai kama hivi bodaboda mmejipanga kama hivi. Aweza kukupigia simu, ah mwanangu leo kijue kigumu, lakini kuna abiria kanipigia simu afu kaenda kunitia abiria yangu hapa permanent kanitia buku mbili. Hiyo pia ni nzuri, wa kwanza huyo hapo. Abiria permanent anakuja kwa siku nyingine zakata uko nyumbani pale, uko busy na mambo yako nini, anataka kupigia simu. Oh, uko wapi? Baba mimi niko nyumbani, baba mimi nakusubiria njoo. Baba mimi niko nyumbani, njoo bana, mimi kuna kitu kuna sema nataka nikuagizie mzigo. Na maana shajua ule mzigo nikimpa huyu hapa ni utafika salama, lakini sasa nikimpa mtu mwingine inakuwa kitu kama Kama hivyo mtu hata kama hana wasiwasi na ile kazi yake. Unaelewa? Kwa hiyo abiria permanent ni wazuri, kitu kama kile ni uaminifu. Uaminifu ni mzuri sana. Na ukiwa mwaminifu kwa sisi bodaboda tunaaminiwa sana. Abiria permanent wengine sio wazuri, ni kwa sisi bodaboda tuna tamaa. Na abiria permanent walivyo, ukachukua namba yake akakupigia simu leo akakupa hiki, oh leo akakufanya kazi ya shilingi 5,000 akakupa 10,000. Alafu kazi 2,000 akakupa 7,000. Sasa ngapi wewe unajikuta mwanangu bosi mzuri, jamaa mwana mzungu, bodaboda yule abiria yule mzungu. Lakini bodaboda hao permanent wanakuiga baya kwa sababu ndio wanaopola vitu siku zote. Ashaku anakujenga anakujenga anakuvundikia. Siku nyingine sasa unakuwa unamwamini zaidi, unamwamini yani kwa huyu hapo hakika. Siku nyingine kama unaona unaenda pale naenda kwako kwa siku chombo basi niende nayo. Si unaniamini? Ngee chombo. Unampa chombo yule hoja. Mwanangu jamaa katoka na chombo yule yule juzi ndo katoka nao mpaka sasa hivi. Atakuja lakini wewe jitega hapa. Mwisho wake siku ya kwanza, siku ya pili atakuja tu mwanangu, mpigie simu. Masikia namba haipo, imefungiwa na imeisha hiyo. Au sio shehe wangu? Kaka, of course, afu sio wadada cha kwanza. Wadada wengine bwana. Kwa sisi bodaboda tulivyo. Na sisi bodaboda tuwapumbavu. Hatuna ile yani unamchukua kama kwa sababu mtu ni bodaboda permanent, kwa sababu unaweza huyu si abiria yangu. Oh, dada yangu ushakukopa, anakuambia wewe nenda nitakupigia simu uje unichukue. Na maana ushaenda ushakupigia simu uje uchukue. Hakupigii simu tena. Akachukua bodaboda mwingine aka mimi mwenyewe jana tu hapa juzi juzi juma ngapi nimekopwa hapa. Kwa mtu namdai shilingi 4,000 yangu bwana. Kwa ni vizuri abiria permanent pia nao ni wazuri lakini wabaya kwa kitu kama hicho, wanakopa sana. Wanakopa. Mtu ashakujua kila kitu anakubeba anakubeba anakukopa sasa. Sasa huyu mwanangu huyu kila siku anambeba anakukopa. Lakini kukopa kwa haukopi kwa bana leo bana sina. Leo sina si nini. Anakuambia nipeleke simu afu anakuambia nitakupigia simu nenda nitakupigia simu. Sasa hiyo nenda ndio nitokee mpaka leo hapa tunadai shilingi tu kibao. Kwa mnaambiaga si nyingine na nyingine mnaambia huko kwa abiria permanent mwaonee huruma au bodaboda baba. Wanawake.
Wengi wametoa maoni yao kuhusiana na umuhimu wa kuwa na bodaboda permanent, kwani kiusalama ni vizuri, lakini pia wao bodaboda wenyewe wamewaomba abiria wao wawape mizigo ile ambayo si haramu, maana wakati mwingine kutokana na kuheshimu mzigo wa abiria, basi asipofungua anaweza akakamatwa na polisi, kumbe mzigo wenyewe unavunja sheria za nchi. Lakini abiria wamesema kuwa na bodaboda permanent ni kitu kizuri, kwani inarahisisha zile huduma ambazo huenda ilikulazimu wewe kufika eneo fulani na kuacha mengine, basi unaweza kuendelea na kazi zako na bodaboda akakusaidia. Hata kama na wewe una lako, comment chini hapo kwenye Ayo TV. Mimi naitwa Machupa TZA, Mzava TZA amesababisha picha hizi kukujia mpaka hapo ulipo.